Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa kipindi cha Biblia Inasema. Karibu tena tuendelee na kujifunza neno la Mungu. Jina langu ni Mchungaji Patrick MHAE, natumika kanisa la Anglican hapa Moshi. Tuendelee kujifunza neno la Mungu. Kipindi hiki nimekipa jina mkate wa leo, mkate wa leo. Basi katika kipindi hiki tutatazama mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea katika historia ya Biblia. Na sasa nimeamua nikuletee somo linalosema watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia, watu mashuhuri katika Biblia. Hii Biblia unayoiona na kuifahamu na kuisoma na kufuatilia kilichomo, hii Biblia imeandika pia watu mashuhuri. Watu wengi wametajwa, lakini mimi nitakutajia wale ambao ni mashuhuri, yaani watu ambao majina yao likisikika kwa watu wanakumbuka kitu. Hao ndio ninataka nikutajie. Wako wengi, lakini nitataja hao nitakaoweza. Kwa hiyo fuatana nami katika kutazama watu mashuhuri katika Biblia. Tuanze na mtu wa kwanza kabisa katika Biblia, mtu mashuhuri. Huyu ni mtu wa kwanza kuumbwa duniani, anaitwa Adamu. Mtu wa kwanza kuumbwa duniani anaitwa Adamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Hayo ndiyo mambo ambayo yanamhusu Adamu. Yako mengi, lakini huyu ni mtu wa kwanza mashuhuri katika Biblia, mtu mwenye jina katika Biblia. Yaani mtu mashuhuri maana yake mtu anayetajwa katika Biblia, na hasa unapomsikia basi kama nilivyosema unakumbuka kitu. Sasa mtu wa kwanza kuumbwa duniani anaitwa Adamu. Huyu Adamu ndiye mtu wa kwanza kabisa kuumbwa hapa duniani. Kama ni hivyo, Mungu alimuumba Adamu kwa njia gani? Biblia inatuambia aliumbwa kwa udongo. Mungu alichukua udongo akautengeneza vizuri, alipomaliza akapuliza puani pumzi yake, halafu akazinduka akawa mtu. Biblia inasema akawa nafsi hai, akawa nafsi hai, mtu akawa nafsi hai. Maana yake Mungu aliweka uhai ndani ya Adamu, Adamu akawa mtu hai. Sasa huyu Adamu ndiye yule ambaye baadaye alipewa Hawa kuwa mkewe. Alipewa Hawa kuwa mkewe, alinyofolewa ubavu wake mmoja wa kushoto, akatengenezwa Hawa. Basi kisayansi inasadikika sisi wanaume hatuna ubavu mmoja wa upande wa kushoto. Kwa hiyo huo ndio uliomtengeneza Hawa, akamleta kwa Adamu. Adamu akampokea na kumhagi na kumfurahia mkewe Hawa. Katika familia yao walibahatika kupata watoto wawili, wako na wengine baadaye walikuja kuzaliwa, lakini wanaotajwa ni Kaini na Habili. Ukienda kwenye sura ya 4 unakutana. Lakini Hawa kabla ya huo uzao pia walimtenda Mungu dhambi kwa kula tunda ambalo Mungu alikuwa amewaambia wasile. Kwa hiyo mashuhuri wao unatokana na mambo hayo. Kwanza ni Adamu ni mtu wa kwanza kuumbwa, lakini pia alipata mke kwa njia ya ajabu. Mke alichomolewa ndani ya ubavu wake. Lakini hawa baadaye walikuja kudanganywa na shetani, wakamtenda Mungu dhambi, wakasababisha dunia yote ikawa imeingia katika hatia. Mungu akawafukuza katika bustani ile nzuri waliokuwa wanaishi na kufurahia, lakini baadaye walipoondoka wakapata watoto wao.
Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Kaini, wa pili Habili. Baadaye walipata watoto wengine, ukienda sura ya 5 pia walizaa watoto wengine. Lakini kitu muhimu nilichotaka kusema, mtu mashuhuri katika Biblia wa kwanza kabisa ni Adamu. Tuna kitu cha kujivunia kwake huyu Adamu, tuna kitu cha kujivunia kwake kwamba yeye ndio asili yetu wanadamu. Asili yake ilitoka kwa Mungu, akaiambukiza kwetu sisi. Sisi sote tumetokana kwa huyo mmoja Adamu, tumefanywa kutoka kwa huyo mmoja. Kwa hiyo dunia yote imejaa watu kutoka kwa mmoja Adamu. Kwa hiyo utaona huyu ni mtu mashuhuri sana, mtu wa kuheshimiwa sana. Je, tunapoenda kumalizia, je, unakumbuka nini katika maisha yako? Je, unajifunza nini kwenye maisha yako? Kuumbwa kwako, je, unaonaje? Ni kwa thamani au ni kitu tu kilikutokea? Kitu muhimu ni kwamba kumbuka katika maisha yako, kumbuka katika wanadamu wako, wewe ni mtu wa thamani.